Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha tena katika kipindi cha Funguo za Matumaini. Ikiwa ni furaha yangu nikiamini kabisa leo tunakutana ukiwa buheri wa afya njema. Mimi ni Benson Joseph na leo nitakuwa na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye hasa ndio mchambuzi wa mada zetu za namna kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini. Bado tumesalia katika umoja wa asili ya mwanadamu, na leo tutakwenda kuangalia athari za dhambi katika umoja wa asili ya mwanadamu, na tutaingia ndani zaidi juu ya nafsi hai. Lakini kabla hatujasonga sana kuingia ndani, ninamkaribisha mchungaji Enos Mwakalindile atufungulie kwa ombi. Mchungaji, karibu.
Asante. Baba yetu wa mbinguni, asante tena kutukaribisha mezani pako tule ulivyotuandalia. Tunafungua mioyo yetu, tulishe, tutosheke, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Asante sana mchungaji Enos Mwakalindile, na ninakukaribisha tena leo katika kipindi cha Funguo za Matumaini.
Asante sana, shukrani sana, shukrani sana,
Mpenzi mtazamaji, ndio kwanza tumeanza kipindi chetu, na kabla hatujaendelea kwa dakika chache nitamuomba mchungaji Enos Mwakalindile atufunulie kwa ufupi, atutengenezee kile ambacho tulikitazama juma lililopita katika umoja katika sehemu mbili na umoja katika sehemu tatu. Ikiwa unakumbuka tulizungumza vitu kama hivi, na leo nataka mchungaji Enos Mwakalindile atuelezee kwa ufupi hivi vitu tulikuwa tunamaanisha nini. Karibu mchungaji.
asante sana, asante sana. Kwa kukumbusha tu masomo yaliyopita, tumejaribu kuangalia asili ya mwanadamu katika umoja wake, umoja unaotazamwa katika namna mbili. Ya kwanza ni kumtazama mwanadamu katika umoja wa sehemu mbili, au kama vile ungependa ni shilingi au sarafu yenye sura mbili, yaani sura ya nje na ya ndani, mwili na ile ya ndani, nafsi au roho. Kwamba mwanadamu katika umoja wake ni roho na nafsi katika undani wake, na mwili katika unje wake. Tunaweza kusema unje wake au kwa nje, namna anavyoonekana kwa nje. Lakini pia tukasema Biblia pia inaainisha, tunaona inaainisha mwanadamu huyu ni mmoja katika asili yake alivyoumbwa, lakini pia anaweza kutazamwa katika sura tatu: ya nje mwili, na ndani roho na nafsi. Ile ya kwanza mbili ni roho au nafsi. Hii ya tatu ni roho na nafsi kule ndani, na nje mwili.
Naona umeigusia katika namna ya nje mwili, kwa maana ya kufananisha na hekalu la zamani ambalo lilikuwa limeandaliwa na Mungu mwenyewe akawapatia wana wa Israeli, kwamba kuna ndani, kuna nje, ndani na ndani zaidi.
Ya na Mungu mwenyewe. Asante.
Asante.
Ua la nje hapo ndani sasa kuna chumba cha kwanza patakatifu na chumba cha pili patakatifu pa patakatifu.
Ndio. Ndio. Sasa ndio nakuja ule nje mwili. Asante sana mchungaji Enos Mwakalindile. Na mimi ndipo hapo sasa natamani tusonge mbele baada ya kuwa umetukumbusha kile kilichopita.
Kilichokuwa kimejiri.
Sasa leo tunaangalia athari za dhambi katika umoja wa asili ya mwanadamu. Lakini kabla hatujaanza kuangalia athari, labda utuambie, kwa sababu tutajikita hasa katika nafsi. Kama kipindi kilichopita tuliangalia zaidi roho, leo tunaangalia nafsi.
Roho, yes. Nafsi.
Je, nafsi ni nini? Kwa sababu tulisema mwili ama mwanadamu ameumbwa na mwili, udongo, alafu pumzi ya uhai inakuwa nafsi hai.
Hai.
Sasa hii nafsi hai ni kitu gani? Tuligusia gusia, lakini sasa leo tuingie ndani zaidi.
Kitu gani? Au ni mwanadamu katika sura gani hii?
Ndio.
Nafsi hai. Kama ulivyokwisha kusema, hili ni hekalu.
Ndio.
Chumba sasa ni cha kwanza hicho, nafsi hai. Tungeweza kusema ni chumba cha kwanza kama tungelinganisha na ile patakatifu pa enzi za Musa.
Ndio.
Na tunalinganisha si kwa kwamba tunalazimishia Wakorintho wa kwanza 3:16 ameshakwisha kuzungumza kwamba sisi waumini tunaokaliwa na Roho Mtakatifu, sisi ni hekalu la Mungu.
Ndio.
Sasa kama tukirudi kwenye swali lako, nafsi hai, uhai katika nafsi.
Mtu anapokuwa hai katika nafsi, anajitambua kwa akili zake, namna anavyofikiria, anavyowazia, anavyokumbukia.
Ndio.
Katika shughuli hizi tunasema kuna uhai
Ndio. Tutarejea pale bustanini, lakini utatupa tu, utatuainishia tu taratibu namna hivi vitu vyote vitatu vilivyopatikana. Lakini leo ni nafsi.
na athari ni kwenye uanguko.
Sasa nataka kujua athari za dhambi. Ni kipi hasa kiliathirika zaidi baada ya anguko?
Namna, okay, sawa sawa. Asante sana.
Kwa hiyo utatutoa mwanzo huku, utatuleta mpaka kwenye dhambi, alafu utatupa athari zake.
Asante sana. Kuna rafiki yetu pale anatusikiliza, inawezekana akasema pastor ametoa mdomoni yale, eti nafsi, hisia, nia, mawazo na nini. Hii kitu kweli tukiangalia maandiko, mahali nafsi inapotumika tunaona inatumika katika mtazamo huo.
Ndio.
Kwa mfano Ayubu Zaburi 27 mstari wa 12 anasema, tunaposema nafsi inahusiana na nia ya mtu, anasema usinitie katika nia ya watesi wangu. Lakini pale kwenye Kigiriki Kiebrania neno lilotumika ni nafsi au soul.
Nia.
Usinitie katika nia au, lakini moja kwa moja tungesema usinitie, angesema usinitie katika nafsi ya watesi wangu.
Si. Katika.
Lakini nafsi katika mtazamo upi? Ni kwamba katika nia yao mbaya kutaka kuniua mimi. Anasema usinitie katika nia, lakini hapo alikuwa anazungumzia habari katika nafsi.
Naona kama Kiswahili kinaweza kikatutatiza sisi Waswahili kwamba nafsi na nia.
Sasa yani nafsi inajidhihirisha katika nia.
Nia sawa, inaanza kueleweka, ndio.
Yani mtu, kwa mfano mtu anasema nimepania leo lazima nile ubwabwa.
Ndio.
Ni nafsi yake inaongea, nuia.
Nimenuia.
Nitamua, of course wa Zaburi 27:12, nitamuia. Mtu ananuia kwa nafsi yake.
Umesema nafsi. Na unatambueje kwamba hii nafsi inafanya? Hisia, yaani tunataka tuone, kwa sababu mtu lazima ajisikie kwamba hivi kumbe ikitokea kitu hiki nahusisha nafsi yangu katika kutenda haya.
Sasa
Tusaidie hapo ili tukiondoka tuende kuichambua zaidi nafsi.
yani hapa somo hili la leo kwanza tukumbuke, tuwakumbushe wasikilizaji wetu wanaotufuatilia.
Naam.
Umuhimu wa maongezi haya unatokana na Wathesalonike wa kwanza 5:23, anasema jitenge na ubaya wa kila namna, lakini pia anazungumza anasema Bwana awatakase ninyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu.
Ndio. Nafsi zenu, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa tuko kwenye kudadarua kila kimoja na namna gani.
Naam.
Kwanza leo ndio tunaangalia dhambi iliathiri vipi nafsi, na of course msalaba unatusaidiaje kutakasika nafsini.
Ndio.
Sasa umezungumza, amesema nitasaidiaje kujua kwamba ninapofanya hiki nafanya na nafsi yangu? Ndivyo ulikuwa unauliza eh?
Ndio.
Sasa ili somo unajua tunamjadili mwanadamu.
Ndio.
Mwanadamu ndio wewe Beni na ndio mimi. Yaani huyu mwanadamu tunayemjadili, tunayemweka kwenye microscope au tunapomweka kwenye darubini na kuanza kumchungulia kwa karibu, ni wewe na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo kujisoma ni kama ngumu, lakini tunaweza kujisoma kwa macho ya aliyetusoma. Kwa sababu kujisoma mwenyewe ni ngumu.
Ndio.
Eh? Ni macho ya yeye aliyetusoma. Kwa hiyo tunaenda kwenye maandiko ambaye Mungu anatujua jinsi alivyotuumba, kwamba huwa tunatenda dhambi vipi. Kwa hiyo kama hata kuwa unajitambua ulikuwa unatenda dhambi, ulikuwa unadhani ni mimi tu, lakini ni wewe katika upekee upi. Leo sasa inabidi uanze kukamata.
Ndio.
Kama ilikuwa hujazoea kukamata hiyo kwenye nilichosema, na narudia kusema, huwa tunanuia, tunaamua, tunaelekeza maisha yetu kwa nafsi zetu. Yaani tunapofanya hivyo ujue kwamba nafsi yako imehusika.
Ndio.
Kama huwezi kufanya hivyo unasema mimi sijui sio mimi niliyefanya, ni kitu kingine, basi ujue hiyo nafsi imetekwa. Maamuzi au usukani wa maamuzi au uamuzi uende wapi uende wapi uko mikononi mwa mwingine. Lakini kwa kawaida mwanadamu aliye huru ameumbwa kwa sura ya Mungu. Sura yake ni kwamba Mungu ana uwezo wa kuchagua, na sisi ametupa uwezo wa kuchagua na ameweka katika nafsi.
Sasa Pastor, unapoendelea Zungumza hiyo, natamani pia utuwekee vizuri kwamba kumbe kuna uwezekano nafsi yangu ikatekwa, yaani nikawa mimi nina mwili, ile pumzi ipo, roho, nafsi yangu haifanyi kuendana na matakwa yangu.
Roho. Tena hapo twende mara moja, twende tumwangalie sasa Adamu. Tuko mwanzo sasa pale.
Ehe, tuingie hapa tuone, je, kumbe mimi naweza nikawa naishi lakini nafsi yangu sio yangu, wala sina hata hizo tamaa au vitu vingine hizo kunuia, sinuii mimi kupitia nafsi yangu.
Tuangalie alivyotekwa.
Sawa.
Kwanza kitu cha kwanza ambacho nakiona kabla tujarudi pale Timotheo wa kwanza 2 Timotheo wa kwanza 2:14.
Timotheo wa kwanza 2.
Hii ni commentary, ungependa tungeweza kuita commentary au Paulo anavyodadavua hadithi ya anguko.
Ndio.
Anasema 2:14, anasema wala Adamu hakudanganywa. Msikie? Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa.
Hakudanganya.
Twende Mwanzo sura ya pili.
Ndio.
Mwanzo sura ya pili tunaona sura 3, nyoka mwanamke, angalia alivyodanganywa sasa. Akaanza kuingiza mada ya chakula. Miti hii inafaa yote kwa chakula? Eti amruhusiwi? Eti msile matunda yote ya bustanini hii? Sasa hapo anakuwa amegusa mambo ya mwilini, chakula. Nini? Chakula.
Ndio.
Akaja mwanamke 6, alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Alipoona, unajua tunaweza tukaona hiki kitu kinafaa au hakitufai kwa ufahamu ambao pia upo nafsini. Unajua ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alikuwa anapita pale, alikuwa anaona, alikuwa haoni kama sasa anavyooneshwa na huyu nyoka, sawa eh? Alipoona akawa ana tamaa ya maarifa ambayo Mungu amemnyima. Hapo ndipo alipoanza kuchemka. Maana Mungu alikusudia maarifa, ujuzi wa uzimani utakaompatia uzima au mema maishani ni ule unaotokana na yeye. Unaona kitu kama hicho? Sasa alipotaka kujitwaa, anasema hii inafaa, tofauti na ile Mungu aliyoyesema. Kuna kitu kinaitwa tamaa ya macho ikamuingia, tamaa ya macho ya maarifa. Kwa hiyo nafsi ikaanza kufanya kazi, maamuzi yakafanyika. Sikiliza sasa maamuzi akisema nitatwaa, nitachuma. Lakini anapochuma anahusisha na roho yake. Unajua, anatafuta kuwa kama Mungu, kinyume cha Mungu. Roho siku zote ilitakiwa ipokee uzima wa Mungu, ibakie uzimani, na uzima huu iambukize roho, iambukize nafsi. Ikoje hivi? Yaani mambo tunayofunuliwa au yale ambayo Mungu alimwambia Adamu, ule matunda haya utaenjoy maisha, matunda yote ya bustanini na ule mti wa uzima. Of course ulikuwa katika matunda yote aliyopewa aenjoy. Sasa ule ulikuwa ni ufunuo, aliambiwa, alitaarifiwa rohoni, alijua, lakini akili zilishawishiwa. Huyo ni Hawa sasa, sawa? Hawa anadanganywa, alafu anaamini uongo, anakubali maarifa tofauti na Mungu. Pale ndipo kuna kitu kinaitwa uasi, alafu na kiburi cha uzima, akataka uzima tofauti na uzima unaotolewa na Mungu.
Asante Mchungaji Enos Mwakalindile, maana natambua kabisa hayo unayozungumza yanatokana na athari za dhambi katika umoja wa asili ya mwanadamu. Nafsi yake inaathiriwa na dhambi, na bado unaendelea kulizungumzia hilo, lakini muda wetu si rafiki sana, unakimbia.
Yeah. Ka break it tena.
Tunapumzika kidogo, tupate maji kidogo, walau makoo yakae sawa, alafu tutaendelea.
Sawa. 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 Asa.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninafurahi na kushukuru wewe ambaye unatutazama na unaendelea kuwa pamoja nami. Ni furaha yangu na mimi naendelea kuomba ili Bwana atupatie afya njema tunapoendelea kujifunza maandiko yake matakatifu. Nikuombe sasa usiondoke, ukae hapo, tukirejea tutaendelea na mada yetu mezani. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ikiwa ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Ufunguo wa Matumaini, na leo niko na mchungaji Enos Mwakalindile. Tunatazama umoja katika asili ya mwanadamu, lakini leo ni athari ya dhambi katika umoja wa asili ya mwanadamu, na hasa tutaangalia nafsi jinsi ilivyoathiriwa, nafsi katika undani wake. Na sasa Pastor Enos Mwakalindile, tuliondoka ukiwa unazungumzia habari ya dhambi, dhambi ilipoingia, natamani na nafsi ilivyohusika, natamani tuendelee kuanzia pale.
Na nafsi ilivyohusika. Asante sana.
Karibu Pastor.
Asante sana. Ni wale ambao tulikuwa wote kabla ya breki, nilikuwa nina kama na wanasema paraphrase au narudia yale yale ambayo Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 alikuwa anasema kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba. Ukijaribu kuangalia tukirudi pale bustanini Eden na jinsi mwanadamu alivyoanguka, tunaona ndivyo ambavyo jinsi hata Israeli ilivyoanguka kule jangwani, alivyojaribiwa jangwani kwa majaribu haya haya, na ndivyo ambavyo hata leo hii tunajaribiwa namna hiyo: tamaa za mwili, tamaa za macho, kiburi cha uzima. Sasa Hawa anasema nyoka alinidanganya. Kwa hiyo alishughulika na akili. Unajua akili ambazo shetani aliziengage au alitafuta kuzishughulisha kumtoa kwenye ufunuo wa Mungu na kutafuta uzima wake, kutafuta maarifa yake, namna nyingine ya kuishi tofauti na hekima ya Mungu. Hii alimdhambisha kwa nafsi yake, labda ningetumia hivyo, alimdhambisha kwa mawazo, kwa akili zake, alicheza na akili.
Ndio. Mm.
In fact Eva mwenyewe anasema alinidanganya.
Mm. Mm.
Alidanganya kupitia nini? Akili.
Mm.
Na ninasema tunapozungumzia akili moja kwa moja tunazungumzia habari ya nafsi. Hata Mambo ya Walawi 3:20 anasema nafsi yangu ikali ikikumbukia hayo. Kwa nafsi au kama akili tunaweza kukumbukia, tunaweza kuwazia, tunaweza tukafikiri. Yeye akafikiri inafaa kwa chakula kwa nafsi yake.
Mm.
Sasa naomba nikwambie, hata leo hii Mungu anaweza akafunua kitu wazi wazi kama Adamu alivyofunuliwa. Lakini shetani anakuja mlango wa pili, anacheza na akili zako, anakuingiza kwenye mjadala.
Mm.
Hivi kweli Mungu amesema? Hivi kweli hii inaingia akilini mwako?
Ndio.
Hivi kweli hivi na nini? Kwa hiyo huwa tunatenda dhambi kwa akili zetu au kwa nafsi zetu katika upekee wa akili zetu.
Mm.
Na kwa hivyo naomba niseme ni hatari sana Bwana Beni kusema utegemee akili zako.
Mm.
Ndio maana hata Mithali mmoja anasema usitegemee akili zako mwenyewe. Mungu alivyotengeneza akili zetu zilipaswa zisiwe kiongozi pekee.
Mm.
Alitakiwa awe kiongozi wa kuelekezwa, mfalme ambaye ana nabii pembeni yake, kwa tungeweza kusema yaani wa kumwelekeza atawalaje, ufikirije.
Mm.
Tunatakiwa kufikiri mawazo ya Mungu sawasawa na hekima ya Mungu ambayo inafunuliwa na au inajulikana rohoni.
Mm. Utatufunulia zaidi kwa sababu naamini unayafahamu vizuri hayo maandiko, na mimi hasa niko hapa ili utufunulie vizuri na sisi tuweze kuelewa.
Tunafunuliwa tu. Amina.
Sasa kitendo hiki cha mwanadamu kujitafutia maarifa nje ya Mungu, utuambie ni sehemu gani hasa katika hizi tunazozitaja, watu sema ziko tatu, mbili, pande mbili ama tatu, ni sehemu gani hasa ambayo inaathiriwa zaidi na hasa ni kwa nini?
Nje ya Mungu. Aha.
Ili sasa tuende katika msawazo huo.
Naomba nikwambie, wanasema the battlefield au uwanja wa vita kati ya shetani na Mungu kuhusiana na mwanadamu uko kwenye mafikara, fikra, akili ya mwanadamu, lakini pia tunaweza kusema hata moyo wake pia.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Na tukisema akili tunazungumzia mawazo yake, mafikara yake.
Mm.
Sasa hapo ndipo tunapoona Eva alipoingia chaka, alidanganywa.
Mm.
Lakini nimezungumza habari pia ya moyo. Moyo, tunapozungumza moyo tunazungumzia hisia.
Ndio.
Kwenye hisia ziko katika nafsi pia, shauku zote, tamaa zote.
Mm.
Sasa unajua, sasa yule mwanamke alipokuja na lile tunda kwa Adamu, Adamu alijua kabisa mke wangu ameingia chaka, hivi sivyo Mungu alivyosema.
Mm. Ndio.
Lakini alitendaje dhambi sasa pale?
Mm.
Si kwa kudanganywa, ila kwa kupenda.
Kwa utashi wake mwenyewe.
Yaani aliona bora afe na
Mm.
Hawa. Anasema tutakufa wote.
Mm.
Yaani kwa jinsi alivyompenda, alimpenda kama mwili wake mwenyewe.
Hakutaka kuwa msaliti sasa.
Sasa akasema nitatenganishwaje? Huyu ni mfupa wa mifupa yangu. Sasa sijui kama ndio alikuwa na akili hizi. Lakini wakati Mwanzo sura ya kwanza alipokuwa anazungumza namna hiyo, alikuwa katika roho, alikuwa anamtukuza Mungu kwa maneno haya.
Ndio.
Lakini hapa sasa hivi anaposema tutakufa wote, anachagua kumpenda Hawa kuliko kumpenda Mungu, kumsikiliza Hawa kuliko kumsikiliza Mungu.
Mm. Mm. Hapo baada ya kuwa tumeitazama hivi, nataka tuangalie. Unajua hatujawahi kuangalia athari hii ya dhambi katika mwili, katika roho.
Mm. Mm.
Lakini tunapoangalia hapo, tunasema Mungu aliumba mwili kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia, ikawa nafsi hai.
Mm. Sawa. Sawa. Mm.
Lakini baada ya hapo, baada ya anguko, kwa sababu tulijifunza kwamba ikiwa wewe ni mwanadamu umeamua kufanya nje ya matakwa ya Mungu, umekufa.
Mm. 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 Mm.
Hata kama unatembea, roho yako imekufa.
Roho yako imekufa kwa Mungu.
Sasa wakati baada ya dhambi, Adam ametenda dhambi, roho yake ilikuwa imekufa.
Kwa Mungu. Ehe. Ehe. Kwa Mungu.
Na
Akaanza kumkimbia Mungu. Ehe.
nafsi ilikuweje? Yaani sasa utuambie hapo nafsi ilikuweje, lakini kama kabla ya hapo, wakati unaenda huko, tuangalie kwamba je, athari hizi kwa mwili na roho inakuweje, lakini wakati huo tuende kuangalia nafsi ilikuweje hapo.
Na nafsi ilikuwaje? Hapo ndio swali. Nafsi ilikuwaje? Kwanza kabla, asante sana. Ehe. Asante sana. Asante sana.
Ndio pastor.
Wakati huo ameumbwa muunganiko wa mwili, mavumbi, mwili kutoka mavumbini na roho kutoka kwa Mungu, akawa nafsi haya.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Nafsi haya ilikuwa ina position au ina nafasi kama ya mkurugenzi mtendaji.
Mhm. Ndio.
Mkurugenzi mtendaji anamsikiliza mmiliki kuendesha kampuni, si ndio hivyo?
Ah, ah.
Kwa hiyo nafsi ilikuwa submissive, ilikuwa nyenyekevu, ilikuwa sikivu.
Mm.
Wanakula matunda mti wa bustanini kama Mungu alivyosema, wana enjoy, wanafurahia, wanaona, wanatambua kitu kama hiyo, yaani namna hiyo.
Mm. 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 Ndio.
Alafu mwili ulikuwa ni kama nyenzo ambayo kwa hiyo anatunza bustani, ana enjoy, anazaa, anatiisha.
Mm. Mm.
Mwili ulikuwa kama mtumishi katika kampuni, kuna watumishi, kuna mkurugenzi, kuna mmiliki, si ndio hivyo?
Eh, eh.
Kwa hiyo ilikuwa inapokea, mwili ulikuwa ni kama nyenzo.
Mm.
Sasa dhambi ilipotokea, kama ulivyosema, roho ilikufa.
Mm.
Roho ilitakiwa iwe ndio inatoa maagizo kwa nafsi.
Mm.
Mungu anasema hivi, fanya hivi.
Mm.
Sasa ile roho ikawa imekufa. Badala ya kupokea sauti kutoka kwa Mungu kama baba, ikaanza kupokea sauti kutoka kwa Mungu kama jangili anaweza kukuua.
Mm.
Anakimbia kabisa.
Mm.
Hiyo roho ilikuwa imekufa. Kwa nafsi je?
Ndio.
Nafsi ikawa imepandishwa hadhi ambayo ilitakiwa roho ingepanda labda.
Mm.
Yaani kama mmiliki.
Ndio.
Kwa hiyo nafsi ni moja kati ya tatizo kubwa. Haikufa. Naomba nikwambie, nafsi haikufa.
Ndio.
Nafsi ndio kwanza ikakaa kwenye kiti,
Mm.
ikatafuta kujiendesha. Lakini unajua uhai wa nafsi ni wa kutengenezwa. Kumbuka, uhai wa nafsi ni wa kufanyaje?
Mm. Kutengeneza
Unategemea nini?
mwili.
Mavumbi na roho ya Mungu uunganishe.
Aha. Na roho. Ndio.
Na sasa kama roho yenyewe imekufa, hii mauti ilikuwa inaenda inasambaa sasa.
Mm. Mm.
Japo hii nafsi inaendelea kuwepo, lakini inatoweka.
Mm.
Kwamba huu uhai ni wa muda mfupi. Nafsi ikitenganishwa, hatimaye sasa mavumbi yakarudi na hii ikarudi, hapo ndio mwisho wa nafsi.
Mm.
Hapo ndio mwisho wa nafsi. Uwe ni mnyama, uwe ni mwanadamu, mwisho. Lakini inaendelea kuwepo.
Mm.
Lakini mtu anaishi si kwa matakwa ya roho au ya Mungu, anaishi kwa matakwa ya mwili. Yaani mwili badala yani mkurugenzi mtendaji kufuata mmiliki anasemaje, mkurugenzi mtendaji anafuata kelele za watumishi zinasemaje, mwili unasemaje.
Mm.
Umeona sasa? Kwa lugha nyingine, nafsi ikawa imedondoka kutoka kwenye hadhi yake. Unajua mkurugenzi mtendaji ana hadhi ya kumsikiliza mmiliki tu.
Sasa ni kweli.
Kweli si kweli?
Sasa hebu kwa kifupi, kwa sababu muda umekimbia, kwa kifupi ainisha tu majukumu ya nafsi kwanza ili tuweze kutambua vizuri katika huu muunganiko. Alafu baada ya hapo tutamwaga mtazamaji na msikilizaji ili tumuandae, maana mwanzo wa kipindi kingine ndio mwisho ndio mwanzo, ndio.
Sawa sawa. Tulipoteza, asante sana. Tulipoteza pale bustanini Edeni uamuzi wa kumchagua Mungu.
Ndio.
Tukabakia na utumwa au uwezo wa niseme tukabakia na utumwa wa kusema tu yes kwa mwili. Hilo ni la kwanza kwenye swala la maamuzi.
Ndio.
Lakini kwenye habari ya akili, badala ya kuwa na akili zilizofundishwa na Mungu, tukawa na akili zilizofundishwa na nyoka aliyegusa, aliyekuwa anaongea kupitia miili yetu, tamaa za mwili.
Ndio.
Alafu pia tukawa na hisia ambazo badala ya kumfurahia Mungu na kufurahia na sisi kwa sisi mbele za Mungu, tukawa tunaoneana tamaa. Sema na tamaa itakuwa kwa mume, naye atakutawala. Kwa hiyo tukawa ni watumwa wa mwili, mwili unaotutumikisha kupitia hisia. Nimesema nini?
Hisia.
Hisia na akili zilizodanganywa. Na Mungu aturehemu. Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema Bwana atawatakasa ninyi nafsi zenu na mwili yenu.
Asante mchungaji.
Nafsi zenu.
Asante sana kwa sababu leo hata mimi nimeweza kufurahia haya maelezo mazuri ambayo anatutaka sisi wenyewe kwanza kuzilinda roho zetu, tukimwomba Mungu atusaidie, kwa sababu bila hivyo tutakuwa tumekufa na tumekabidhi majukumu yetu sehemu ambayo si sahihi, majukumu ya Roho ambaye anatuongoza.
Haleluya. Bwana turehemu. Nafsi, nafsi. Nafsi. Amen. Amen.
Mpenzi mtazamaji, ninafurahi na ninashukuru sana kwa sababu uko pale pamoja nasi wakati wote. Na sasa tumefikia ukomo kwa sababu muda wetu umetutupa sana. Lakini mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine. Ni kuahidi tu kwamba tutaendelea na mada yetu hii ili tuweze kufunuliwa zaidi na zaidi, na tumruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yetu ili tusikubali kufia katika dhambi. Tukubali kutafuta maarifa kutoka kwa Mungu. Na hivi ndivyo nakuaga, lakini nitamtaka Pastor Enos Mwakalindile atufungie kwa ombi, na baada ya hapo nitakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa hadithi ya anguko, lakini pia na wokovu. Hata sasa unataka kututakasa roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Na tunaposema nafsi, unataka kuturudishia fimbo ya utawala katika nafsi zetu. Tuseme siku zote yes kwako na no kwa shetani. Unataka kuturudishia Bwana hisia zilizotakaswa, zilizo na shauku na wewe, na sio tu kuvutwa na kudanganywa. Baba, tunajikabidhi kwako, tunaomba kazi ya utakaso iendelee sasa na hata milele mpaka utakapokuja, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.